Salia jijini Dar es Salaam ambapo ikiwa ni siku mbili tu zimepita tangu kufanyika kwa maadhimisho ya siku ya usalama mahali pa kazi, leo baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Leso Congrete ya jijini Dar es Salaam wamepaza sauti zao kwa vyombo vya habari kulalamikia kitendo cha mwajiri wao kutowapa mikataba ya ajira pamoja na mazingira mabovu ya utendaji kazi ikiwemo ukosefu wa vitendea kazi.
Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo waliokutwa na mwandishi wetu katika eneo la kiwanda wamesema kuwa pamoja na jitihada za serikali kutoa maelekezo kwa menejimenti ya kampuni hiyo juu ya umuhimu wa kuzingatia sheria za ajira na maslahi ya wafanyakazi, lakini uongozi wa kampuni hiyo haujachukua hatua yeyote mpaka sasa. Tujiunge na mwandishi wetu Aaron Mrekaria kwa taarifa zaidi.
Hawa ni baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Leso Congrete wanaolalamikia mazingira magumu ya kazi, ikiwemo kunyima mikataba ya ajira kwa miaka kadhaa na kulipa kiwango kisicho cha kisheria.
Ndani nafanya kazi bila mkataba wala hakuna mshahara, hapa tunapata posho.
Pamoja na kuelimishwa sana, mikataba kutengenezwa wakaisoma, lakini bado wamekaidi kutusainisha mikataba mpaka hii leo. Pamoja na changamoto nyingi za kwamba wanajianzisha tu wenyewe, wanaweza kuamua kwamba mfanyakazi unakatwa pesa kwa ajili ya kulipia jambo fulani, labda gari limeharibika, unaambiwa mfanyakazi utakatwa pesa yako kwa ajili ya kulipia spare yoyote iliyoharibika ndani ya gari.
Malipo tunalipwa kwa wiki na kwa wiki kwa mpaka utakapokuja kazini. Siku ukitokea emergency, labda unaumwa, wao hawakuelewi na unakaa hela haingii, baada yake tena na siku hiyo hela ulipwi, lakini bado unapewa barua ya onyo, na onyo wanakuambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na
Katibu wa chama cha wafanyakazi wa huduma za jamii Francis Marwa anaelezea hatua zinazochukuliwa na chama chake katika kutetea haki za wafanyakazi hao.
Lakini nimepata barua ambayo wameitwa uongozi wa Leso Company, nani Leso Concrete Company Limited, chama cha wafanyakazi ambao ni sisi pamoja na wanachama wetu kwa wale ambao ni wawakilishi wa tawi, kesho kutwa Jumatatu saa 5 asubuhi. Kwa hiyo niseme tu, niombe serikali pia kama katibu wa chama husika itilie mkazo. Inaonekana kuna baadhi ya waajiri wachache wakachafua taswira nzima ya management ambazo zinaingia wale wa shirikisho la vyama na naamini za waajiri ate wakawachafua wengine, wakaona kwamba mbona waajiri wanaokuja kama foreigners wanashindwa kukopa na sheria za kazi.
Mmoja wa wakurugenzi wa kampuni tanzu ya Leso Congrete Group 6 International, Zhang Hong, amekiri kampuni hiyo kuvunja sheria na kuwepo kwa changamoto kadhaa.
Pale concrete ile napata matatizo, lakini hata nimepata majibu ya leo leo, sawa eh? Lakini ni kweli ni kama ni kosa, sawa eh? Lakini na kuna site nauliza kama mshahara iko chini ya sheria ya Tanzania na lazima nafuata sheria ya Tanzania, sawa eh? Mimi ni wa China lakini fanya katika kwa Tanzania, lakini nafuata nchi Tanzania, sheria ya nchi Tanzania, sawa eh? Sitaki la kosa la sheria ya Tanzania. Mimi nataka kwenda site, namwambia hao site wasimamishe kazi, sawa. Kama mshahara haitosha, lazima narudisha. Okay, lazima narudisha.
Malalamiko mengine kutoka kwa wafanyakazi hao ni pamoja na mazingira yasiyoridhisha kwa ajili ya chakula na huduma mbaya za choo kiwandani hapo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mdikaria, TBC.